Kaka.
Fiti bana.
Uko salama?
Niko poa.
Siku hizi naona kila mtu ana furaha huku kijijini. Sijui Unye ameondoa hii curfew, unaionea aje wewe?
Sasa hiyo furaha hata mimi sina furaha kabisa.
Aya, hauna furaha.
Baada ya curfew kuondolewa bwana, hata bibi yangu simuoni. Eh?
Sasa unamaanisha nini wewe?
Si analala kwa kazi eti anasema wajamaliza kazi, eti huo mbosi wake anamwambia afanye kazi mpaka masaa ya usiku. Sasa nashindwa ni kazi gani hii inafanywa mpaka masaa ya usiku.
Kumbe wewe curfew kuondolewa haijakufurahisha kabisa.
Curfew kuondolewa mimi imeniathiri kabisa. Sasa mimi nimekuwa bibi wa nyumbani, bibi yangu na yeye amekuwa bibi wa kazi.
Okay, hivi unataka kumaanisha ungeomba serikali irudishe curfew tena?
Hata wakitaka kurudisha 24 24/7, bibi yangu hakuwa hatoki kwa nyumba kabisa.
Vipi kijana?
Ah, mimi niko sawa nitatakangu.
Siku hizi yani naona vijana wote wana furaha manake curfew imeondolewa, wanajivinjari yani vizuri. Kivyako wewe curfew kuondolewa imekuaffect aje yani?
Ai, curfew hapana, haifai kuondolewa. Hiyo curfew kuondoa wenyewe amefanya makosa.
Mbona?
Ni heri ingestick tu maisha.
Mbona hivyo?
Ai, wote wamehamia mtaani. Wamepanda bei.
Nani hao?
Ah, mamanzi bwana.